What a goal from Davis Mwape, the Zambian, the much-traveled Zambian striker, ex-Jomo Cosmos, ex-Orlando Pirates, and now here for Young Africans. A beautiful shot, took his time, put it over the keeper, into the back of the net.
Ukiulizwa klabu kongwe zaidi nchini ambayo bado ipo katika ushindani, bila kupepesa macho utaitaja Young Africans. Yanga ndiyo klabu iliyopo ligi kuu yenye umri mrefu zaidi. Ilianzishwa February 11 mwaka 1935. Yanga ndio klabu yenye mataji mengi zaidi ya ligi kuu Tanzania bara, ndiyo maana wanaitwa mabingwa wa kihistoria. Hadi sasa ina mataji 27 ya ligi kuu ukilinganisha na watani zao wa jadi Simba wenye mataji 19 pekee ya ligi. Unaikumbuka Yanga ya mwaka 2014 iliyochukua ubingwa mfululizo hadi mwaka 2017? Yanga ilitawala kombe la ligi katika misimu mitatu mfululizo huku Simba na Azam zikijikongoja bila mafanikio. Kipindi hicho Yanga ikiwa na wachezaji wenye majina makubwa kama Hamis Kiiza, Haruna Niyonzima, Didier Kavumbagu, Juma Kaseja, Emmanuel Okwi, Fred Mbuna, Said Bahanuzi, Vincent Bossou, Donald Ngoma na Simon Msuva, bila kumsahau Davis Mwape. Ni misimu miwili sasa mfululizo Yanga wanashindwa kuonyesha cheche zao za misimu minne iliyopita. Yanga ile siyo Yanga hii. Yanga hii imeyumba kiuchumi na kila kiongozi hatamani tena kuiongoza Yanga. Baada ya uchaguzi, Yanga wameshapata viongozi wapya. Kwa sasa aliyekuwa kocha wa Taifa Stars Dr. Mshindo Mbete Msola ndiye mwenyekiti halali wa Wanajangwani, huku aliyekuwa katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Frederick Mwakalebela ndiye makamu mwenyekiti. Licha ya kuwapata viongozi hawa, lakini lazima tukubali kuwa Yanga inapita katika kipindi cha mpito. Kwa hiyo mashabiki wasitarajie mambo makubwa sana kutoka kwao, kwani maisha bila Yusuf Manji ni magumu mno. Na washauri Yanga wasitake kupimana ubavu na vilabu vya katika usajili.
Simba na Azam.
Badala yake wafanye mambo makuu matatu ambayo yatawasaidia kupata timu bora yenye ushindani na inayoweza kushiriki vyema kimataifa na ligi ya nyumbani bila kutumia fedha nyingi. Kabla ya kufika mbali zaidi, naomba nikukumbushe kuwa SoccerData inajali afya yako na inakushauri kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa dengu ambao unaonekana kuenea zaidi jijini Dar es Salaam, kwani afya yako ndiyo mtaji wako. Ungana sasa na familia ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele itakayojitokeza. SoccerData ni nyumbani kwa habari, makala, uchambuzi na takwimu za kisoka. Karibu sana. Kwanza kabisa, bila kupepesa macho, lazima tukubali kuwa wachezaji wengi wa Yanga wa kikosi cha kwanza umri umeshawatupa mkono. Nikitaja Amis Tambwe, Mrisho Ngassa, Haruna Moshi Boban, Papi Kabamba Shishimbi, Thabani Sikala Kamusoko na Kelvin Yondan, wote wana miaka kuanzia 30 kwenda juu, wanahitaji kupunguzwa. Yanga haina budi kufanya usajili wa kuzingatia umri. Kuzingatia umri maana yake klabu itaweza kuwatumia wachezaji hao kwa kipindi kirefu. Kwa kuwa tunajua matatizo ya Yanga, bila shaka mpango huu utawasaidia kupita katika kipindi cha kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa timu. Pili, sio lazima kwa Yanga kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa. Sio lazima kukimbizana na Simba katika usajili. Wachezaji wa kimataifa ni wa bei ghali, kuanzia ada zao za uhamisho hadi mishahara ukilinganisha na wachezaji wa ndani ya nchi. Kuna sehemu nyingi unaweza kuwapata wachezaji wenye vipaji vikubwa vya kusakata soka kuliko hata yule mchezaji tunayemwaza kutoka Kongo. Zanzibar ni miongoni mwa visiwa vilivyobarikiwa kuwa na wachezaji wazuri na wenye vipaji vya kweli. Mikoani kuna akademi ndogo ndogo za soka zenye wachezaji wazuri zaidi. Ukiachana na akademi, mtaani kuna watu wanaokichafua kuliko hata Tambwe au Kamusoko hapo Jangwani. Kiufupi inamaanisha kuwa hapa hapa nchini kuna vipaji vingi na vinapatikana kwa gharama ndogo kuliko kung'ang'ana na Jacques Tuyisenge kwa fedha nyingi.
Cha kufanya Yanga iwaandae maskauti wazuri kuwasaka wachezaji hawa. Tatu ni kupandisha wachezaji kutoka timu yao ya vijana. Wengi tuliwaona kule Zanzibar Mapinduzi Cup, na katika kikosi kile wachezaji 4 hadi 5 wanaweza kupandishwa na kuungana na timu ya wakubwa na bado wakafanya vizuri. Lakini bila kusahau, ili klabu iweze kuzalisha wachezaji wazuri zaidi, haina budi kuboresha timu zake za vijana. Na laiti kama Yanga ingekuwa na timu ya vijana chini ya miaka 15, 17 na 20, kusingekuwa na shida katika kipindi hiki cha ukame wa fedha za usajili. Mfano mwepesi ni klabu ya Chelsea. Licha ya kupigwa marufuku ya usajili kwa madirisha mawili mfululizo, lakini nina matumaini kuwa klabu hiyo haitoyumba sana, kwani ina wachezaji wengi katika vikosi vyake vya chini na hata wale waliopo nje kwa mkopo. Na mwisho ni muda mwafaka kwa Yanga kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu. Kuiga kizuri sio dhambi. Wanachokifanya Simba unaweza ukakiona kidogo, lakini ndicho kinawapa jeuri kwa sasa. Yanga lazima iwe na mwekezaji anayenufaisha klabu na kutengeneza faida, ili hata siku moja akiondoka, basi klabu itakuwa ina misingi ya kujiendesha yenyewe bila kuhitaji nguvu za mtu mmoja. Hili ndilo kosa walilolifanya Yanga kipindi kile cha Yusuf Manji. Yaani Manji alikuwa akiendesha timu kwa fedha yake ya mfukoni, ambayo hata makamu wake mwenyekiti hakujua inatoka wapi na kwa chanzo gani cha mapato ya klabu. Kiufupi, Manji alikuwa mfadhili wa klabu na wala sio mwekezaji. SoccerData inaishauri Yanga kutoka katika mfumo wa ufadhili na kuhamia katika mfumo wa uwekezaji. Viongozi wasikubali kuwa na mfadhili, bali wampate mwekezaji atakayekubali kuinufaisha klabu pia. Na haya yote yatakuja kama mfumo wa uendeshaji utakuwa kama ulivyo wa Simba. Kuiga jambo jema siyo dhambi, lengo ni kufanikiwa. Usisahau kusubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.